Mimi ni kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi, naitwa Fortunatus Musilimu. Sasa hivi mimi ndiye kamanda wa kikosi cha usalama barabarani Tanzania. Nimefika hapa asubuhi kama mnavyoniona, ni katika kuendeleza zoezi la kuhakikisha kwamba mabasi yote yanawekwa namba za simu, namba ambazo kama abiria wakimuona dereva anafanya ndivyo sivyo, kwa maana kwamba anashindwa kuzingatia sheria za usalama barabarani, basi wanapiga hiyo namba katika kituo chetu cha mawasiliano. Sisi tutapokea hiyo taarifa na tutaifanyia kazi na kumpa mrejesho ni hatua gani ambazo tumechukua. Labda niwaonyeshe hizo namba. Namba hizo zitakuwa, tuna namba 4 na hizi namba zote ziko moja kwa moja, ni bure. Unapiga bure moja kwa moja kwenye kituo chetu cha mawasiliano. Kwa hiyo ukishapiga pale, tumeweka watu maalum kwa ajili ya kupokea hizo simu ambazo zitakuwa zinatupa taarifa za uhalifu. Sio tu makosa ya usalama barabarani, uhalifu wa aina yoyote, toweni taarifa. Nataka nichukue fursa hii kutoa onyo kwa madereva kwamba tumebandika hizi namba. Hii naweza nikasema kwa barabarani ni taa nyekundu. Kwa hiyo watakaoziondoa hizi namba kwenye mabasi yao tutachukua hatua kali, na hatua itakayofuata tutaandika kwa rangi ili kuhakikisha kwamba hizi namba zinakuwa za kudumu katika haya mabasi. Kwa hiyo naomba tuwe wasikivu, tuhakikishe kwamba hizi namba za simu haziondoki katika mabasi, zinakuwepo pale na abiria wazitumie kutoa taarifa. Makondakta na madereva wanaweza wakaona kwamba njia rahisi kwamba wasibainike wakaziondoa hizi namba. Tutakagua muda wote, na hili zoezi tutashirikiana na wenzetu wa SUMATRA. Tunaanzia hapa Ubungo, lakini hili zoezi ni endelevu, ni endelevu katika mikoa yote, katika stendi zote za mabasi. Hili zoezi litakuwa endelevu na tutafanya ukaguzi wa kuhakikisha kwamba zinakuwepo muda wote. Kwa madereva, hii ni tahadhari kwao, watakapovunja sheria wakati tayari tumeshawawekea hizi namba, wajue kwamba hatua tutakayochukua itakuwa ni kali sana. Tunataka kupambana na hizi ajali. Ajali zinaua watu, watu wengi wanajeruhiwa. Kwa hiyo hatuwezi kuendelea kuvumilia kuona Watanzania wanapoteza maisha. Hilo hatutalivumilia, na yeyote yule atakayehusika tutapambana naye kwa nguvu kubwa, kwa nguvu kubwa sana, kwa nguvu kubwa, narudia, kwa nguvu kubwa. Hatutaki ajali, tunataka kuishi salama. Hili zoezi ni kwa nchi nzima, katika vituo vyote vya mabasi. Tumeanzia hapa Ubungo kwa sababu kuna mabasi mengi yanatoka Ubungo kwenda mikoani, lakini hili zoezi ni endelevu na litafanyika kwa nchi nzima katika vituo vyote vya mabasi. Kuna askari maalum wamewekwa pale kwa ajili ya kukagua, kuhakikisha kwamba mabasi yote yanayoingia pale na yanayoondoka yana hizi namba kwa ajili ya abiria kutolea taarifa. Kwa hiyo Huu ni uzinduzi tu.
Kwa hiyo leo ni uzinduzi.
Labda ni siku ngapi mnawapa madereva wawe wamebandika? Endapo zikifika hizo siku na hawajabandika, mnaanza kuwachukulia hatua za kisheria?
Anasema hili ni zoezi ni endelevu. Madereva kazi yao ni kuhakikisha hizi namba zipo. Tutaendelea kubandika hapa, tutaweka askari. Sasa hivi kila basi litakalokuwa linaingia Ubungo linabandikwa ili kuhakikisha kwamba asubuhi wanapoondoka wana hizi namba za kwa ajili ya abiria kupiga na kutoa taarifa. Mtakapomuona dereva anafanya ndivyo sivyo, kwa maana kwamba anaendesha akikiuka sheria za usalama barabarani, tumewawekea hapa namba hizi, namba hizi mnaona tunazibandika hapa. Wewe unachotakiwa kufanya, hizi namba ni bure, hakuna malipo yoyote. Ukiona dereva anakiuka sheria unapiga au unatuma ujumbe mfupi. Ukituma au ukipiga, kuna kituo maalum kwa ajili ya kupokea taarifa. Tutapokea hizi taarifa, tutachukua hatua, alafu tutakupa mrejesho kwamba ulitupa taarifa kwamba dereva eneo fulani mahara fulani amekiuka sheria. Kwa hiyo tutakupa ni mrejesho gani ambao tumechukua. Hili zoezi ni endelevu na litafanyika nchi nzima. Usiogope mahala popote utakapokuwa, mkoa wowote. Hiki kituo chetu cha mawasiliano ni kwa Tanzania nzima. Kwa hiyo ukipiga tu tayari tutapokea Simu yako na taarifa yako tutaifanyia kazi. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano. Tumezoea kuona ajali zinapotokea, baadaye ndio abiria wanaanza kulalamika. Dereva alikuwa anakwenda mwendo kasi. Kwa nini hamkuchukua taarifa, hamkuchukua hatua? Kwa nini hamkutoa taarifa? Sasa tumewapa hizi namba. Hizi namba zitawekwa katika mabasi yote ili kuhakikisha kwamba zinatumika kuweza kuwadhibiti madereva hawa. Huyu dereva ni mmoja tu, hawezi kutushinda abiria wote 65 tulioko katika hili gari. Kwa hiyo tushirikiane, tunaomba ushirikiano wenu ili tuhakikishe kwamba tunapata taarifa kwa dereva ambaye atakiuka sheria. Madereva hawa wajue kwamba hii ni taa nyekundu inawawakia vichwani. Kwa hiyo wao wanajua kwamba wanapoendesha kuna walinzi wanaowalinda hapo, na walinzi hao ni abiria. Wazingatie na wahakikishe kwamba wanawatoa salama Ubungo, wanawapeleka mnako kwenda, na wakati mwingine mnaporudi pia mnarudi salama. Jamani, tuko pamoja? Kwa hiyo tunaomba ushirikiano wenu ili tuweze kufanikisha hili zoezi, tuhakikishe kwamba ajali zinapungua kama sio kuzimaliza kabisa. Hatutaki ajali, tunataka kuishi salama.
Labda mkuu ungewafafanulia ndani ya taarifa wanaweza kutuma humo waainishe nini na nini, labda basi namba nini, vitu kama hivi, ungeweza kujua.
Ya, kwamba unapotuma una tiketi yako, na kwenye hiyo tiketi yako kuna namba ya basi. Namba ya basi iko pale. Kwa hiyo wewe sema tu basi namba fulani, tuko eneo fulani, dereva amefanya kosa fulani. Kwa hiyo sisi tukishapata hiyo taarifa, moja kwa moja tunatoa taarifa. Kuna wakuu wa polisi wa usalama barabarani wa mikoa wako kule, kuna wakuu wa polisi wa wilaya wako kule, kuna wakuu wa polisi wa usalama barabarani wa wilaya wako mabarabarani kule. Kwa hiyo ukiandika tu hiyo taarifa kupitia kituo chetu cha mawasiliano, tunawasiliana nao kule, lile gari linakamatwa. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba hili zoezi au hizi hatua tunazozichukua zinafanikiwa.
Semsela, naelekea Busia, lakini nafurahi sana kusikia maneno ya kamanda kwa kuweza kutupa. Unajua abiria tulikuwa hatuna kinga yetu kwamba tupate watu gani wa kutusaidia, na si watuambie kama hivi bwana, namba hizi, piga hizi namba. Watu walikuwa wanaendesha magari bila sisi hata kujali. Unasema sisi tutakwenda wapi? Driver kwanza yeye ndiye ana mamlaka. Na sasa hivi mmetupa kamandi, kamanda ametupa kamandi, na sisi abiria tuna right ya kuweza kuripoti wapi pa kwenda. Tulikuwa hatuna.
Sasa unachukuaje hatua hii?
Hatua hii ni safi sana, tena ni nzuri.
Labda una maoni gani zaidi ya?
Maoni hapa ambayo nayo na sisi abiria tushirikiane pamoja na serikali kuona kwamba tunakomesha ajali. Asante.
Sasa kwa utaratibu huu unaonaje, tunaweza tukazuia tatizo hili?
Tutaweza kulizuia tukishirikiana pamoja.
Makondakta au madereva ambao watajaribu kuziondoa, tutawachukulia hatua kali, ikiwa ni pamoja sasa, badala ya kubandika hizo karatasi tutaandika kwa rangi. Tutaandika kwa rangi, kama ni nyekundu, kama ni blue, tutahakikisha kwamba muda wote hizo namba zinakuwa katika magari, kwa sababu hizi namba ni msaada mkubwa sana. Zitatusaidia kwa abiria kuweza kuwalinda madereva wasiozingatia sheria. Tutapokea taarifa muda wote katika kituo chetu cha mawasiliano na tutachukua hatua, alafu tutatoa mrejesho kwa yule aliyetupa hizo taarifa. Tumekuwa na tatizo la baadhi ya madereva kutozingatia sheria. Madereva wa aina hii tutapambana nao kwa kasi kubwa, kwa nguvu kubwa, na tutawafungia leseni kwa wale ambao watashindwa kuendana na hii kasi yetu. Tuna kasi ya kutaka kupunguza ajali za barabarani kama sio kuzimaliza kabisa. Hatuwezi kuendelea kuona Watanzania wanakufa, Watanzania wanajeruhiwa katika vyombo vya moto. Kwa hiyo sasa tutakuwa wakali sana na tutawachukulia hatua kali sana madereva ambao watakiuka sheria. Kama nilivyosema, tutafungia leseni. Hatutamvumilia dereva asiyekuwa mwangalifu kuendelea kutumia barabara zetu na kuua Watanzania. Tumechoka kuona Watanzania wanaposafiri wanakuwa na wasiwasi, hawajui kama watafika salama. Tunataka wanapopanda vyombo vya moto wanakuwa na uhakika kabisa kwamba watafika salama. Kwa hiyo hilo naomba nilisisitize, madereva wote wawe makini, na wale ambao watashindwa kuwa makini tutachukua hatua kali sana.
Mkuu, hilo pia, lakini kuna tatizo la Ubora wa mabasi yenyewe nayo pia, hili nalo mnaliangalia.
Hili la ubora wa mabasi, kama mnavyoona mabasi yote yanayoondoka hapa yanakaguliwa. Umeona wakaguzi wetu wanaendelea, ukaguzi unafanyika, na ukaguzi huu sio kituo cha mabasi cha Ubungo tu, ni vituo vyote nchini. Tumeweka wakaguzi maalum wa magari, watakuwa wanayakagua magari yote kabla hayajaondoka.